Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na mwendelezo hapa wa Mange Kimambi pamoja na uhusiano wake pamoja na Dr.
Mange Kimambi.
Mwele.
Sawa.
Sasa tumekomea hapa hivi kwamba anasema hapa hivi kwamba mi mwenyewe baba yangu alipofariki nilimchukua mtoto wa shangazi yangu ambaye baba yangu alikuwa anamlea, nikamwambia Dr. Mwele, siwezi kuja kukaa kwako sababu nina mtoto wa shangazi yangu nimemchukua sababu baba yangu alikuwa anamlea na siwezi kumtupa, nitahangaika naye hivyo hivyo. Akaniambia njoo naye tu. Imagine mimi na binamu yangu tukahamia kwa Dr. Mwele, hamjui hata huyo binamu yangu, ila alituchukua wote wawili, na sometimes nilikuwa pia namchukua na Boke na kaa naye kwa Dr. Mwele. Mimba ya Kenzo yote nilikaa kwake. Alisema nikae da mpaka mimba ikomae ndo niende kwa mume wangu Dubai. Mume alikuwa ana kazi ya kuja Dar es Salaam karibia every weekend. Nimekaa Tanzania na mimba ya Kenzo toka day one mpaka mimba ina miezi 7 inaenda wa 8, ndo akaniruhusu niondoke. Na kabla sijaondoka na baby shower alishanifanyia na nimejifungua. Kwamba na kabla sijaondoka na baby shower alinifanyia na nimejifungua, yeye alikuwa London kikazi, then sijui nchi gani, ila alikuja straight Dubai kutoka Europe. Utasema mimba ya kwanza, kumbe mtu nishakuwa mzoefu wa kuzaa mtoto wa pili. Anasema guys, niacheni nilie. Nimeolewa mimi sina mama wala baba, wote walikuwa wameshafariki, ila hata dakika moja sikufili kama sina wazazi. Yoyote ni sababu ya Dr. Mwele. Na babangu mkubwa Dr. Mwele alisimama kwamba na babangu mkubwa Dr. Mwele alisimama kama mama, alinifanyia kitchen party, yani alihakikisha naolewa kama mtu mwenye mamake mzazi. Ni birthday yake ya mwaka jana ndo alifind out nilichofanya mpaka yeye na mwanangu Kenu wakawa na birthday moja. Nilimuomba dokta anizalishe tarehe 8, kwamba anizalishe 8 days before due date ili tu Kenu ashare birthday moja na Dr. Mwele, na sikuwahi kumwambia mtu mpaka mwaka jana ndo nikaandika humu Insta. Alipata shock akasema, wewe ulitaka kuniumizia mume wangu kisa birthday tu? Nikamwambia nilikuwa na hope akizaliwa same day na wewe labda atakuwa even half the person that you are. Nilimdanganya Dr. Mwele, nasikia maumivu sijui nini. Ndo akanitia maji ya uchungu tarehe 10, tarehe 25 March, tarehe 26 nikajifungua. Kwa maana yake nilimdanganya Dr. nadhani.
Yep.
Yeah. Kwamba mwanzo kabisa nilimfahamu Dr. Mwele, nilianza kujaribu kuwa kama yeye, ila baada ya muda mfupi nili give up. Jamani, the woman was pure perfection. Hana baya, no one bad bone in her body. Anasema kama kuna binadamu ataenda mbinguni ataanza yeye, sisi wengine tutafata. She was class, elegant, kind, nurturing, full of empathy, full of integrity. Yani akifungua mdomo aongee, you all hear is intelligence, humbleness, exposure to the world. Unaona? Anasema kwa jinsi nilivyo tofauti kabisa na Dr. Mwele, mtu anaweza kuniuliza hivi, Mange Kimambi, hukubeba hata moja zuri la Dr. Mwele? Yes, I did. Dr. Mwele ndiye alinifunza kutoa chochote nilichonacho hata kama ni kidogo, kusaidia wasionacho kabisa. Charity yangu ya kwanza kabisa nilifanya chini ya uangalizi wake, ambayo ilikuwa ni kupata chakula cha mchana nyumbani kwa Dr. Mwele na kina mama wanaoishi na virusi na pia wananyanyapaliwa na familia zao. Picha ya tatu, wanaonifuatilia tokea enzi za Utan watakumbuka shughuli hii. Kabla hamjaanza maswali, ndio kina mama, kwamba ndio kina mama Walitoa concert ya picha. Kuna published. Okay, anasema kwamba wanaonifuatilia toka enzi za U-Turn watakumbuka shughuli hii. Kabla hamjaanza maswali yenu ya kwamba oh, unaanika sijui nini. Anasema kwamba hawa mama ndo waliomba wachukuliwe picha na ziwe published, maana walikuwa wamejitangaza.
Sawa.
Baada ya shughuli Dr. Mwele alisimamia na pia alikubali kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli niliyoifanya ya kupeleka msaada wa kupata chakula cha watoto na watoto kupata chakula na watoto wa kituo cha watoto yatima cha Kurasini, lakini vile vile picha namba 1 na namba 2. Na baada ya hapo alikuwa akienda na mimi kila ninapoandaa shughuli za kupeleka misaada kwenye wodi za watoto wenye kansa Muhimbili. Na baada ya hapo nikawa mzoefu na niliweza kufanya shughuli nyingi sana za charity, huku nikiendelea kumconsult yeye. Na yes, kuna mazuri yake niliweza kuyabeba. Anasema kwamba hakuna urithi mkubwa babangu alioniachia kama huyu mwanamke. Kuna utajiri mkubwa sana babangu aliniachia kama huyu, eh? Hakuna utajiri mkubwa sana babangu alioniachia kama huyu, kama wa huyu mama. Sasa nimekuwa maskini, utajiri alioniachia babangu nimeupoteza. Anasema poleni kwa gazeti la leo, naweza andika kitabu juu ya Dr. Mwele. Till we meet again, rest in peace my beautiful angel. Ndo amemaliza hivyo.
Okay. Ah, hatari sana. Naona ni makala ndefu sana na huwa anaandika sana Mange Kimambi, kama akiamua kuandika anaandika kweli. Naona pia yeye pia ameweza kwenda kule alikokuwa marehemu. Naona location naona iko ameandika yuko zake huko Geneva, Switzerland ya.
Alienda siku yenyewe kabisa. Geneva, Switzerland hapo.
Eh? Pole sana Mange Kimambi kwa sababu kwa mtu kama huyu ambaye umekuwa naye, amekulea, amekusupport kwa namna moja au nyingine, lazima ujisikie vibaya sana. Ndio maana ameamua kuandika gazeti na kitabu yani historia fupi. Hakuamua kuwa kwenye app yake, aamua tu ngoja ndio ni post Instagram watu wote muweze kuona, wale followers milioni 6 nilionao wote waone kitu gani ambacho nakiandika kuhusiana na huyu mama.
Kuna watu wanajitokeza katika maisha ambao wanakuachia, wanakuwa ni msaada mkubwa sana kwako.
Yeah, wanakuachia alama kubwa sana kwenye maisha yako.
Na pindi unapowapoteza basi inakuwa ni maumivu makali unayopitia.
Sana sana sana. Kwa hiyo pole sana Mange Kimambi. Ya ni sehemu ya maisha, kwa sababu tunaishi tukijua kwamba kuna kesho, huyu nipo naye kesho hatakuwepo, maana yake duniani hataonekana tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, ni kukubaliana na hali halisi.
Yeah, true story.
Hatujaja kudumu katika dunia, tunapita wote na wapitaji. Pole sana Mange Kimambi.
Yeah.
Mungu akupe nguvu kipindi hiki kigumu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote tunazopita nazo daily.